Lakini kila mtu kaona kazi ya ubora wa Libasse Gueye, kaona ubora wa Innocent Oura. Kuna kaliwa iko. Liemba, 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 Liemba. Oh, nipo hai mie Shabani Simba Sports Club. Nimuone Liemba anapofanya mambo. Sababu ndio mwalimu anamwandaa, kuna vitu bado hajavikamilisha kwenye programu yake. Akivikamilisha huwezi kutuletea wachezaji wa kuokota sisi kwenye ligi hii. Sisi tunakurudisha heshima ya ligi. Tutoke kwenye namba 6 tulioshuka tuwe namba 4. Na tunataka kuongeza point.
Shabani,
Ngoja watu niwaambie. Leo tunaenda timu 4 kwa sababu Simba point tunazo nyingi kule CAF. Mwaka huu tumefeli, tumeishia makundi. Tunataka mwakani tupambane turudishe heshima ya kuzidi kuimarisha kuwa na timu 4. Hawa wengine washashindwa. Mtu ana pointi 9 lakini 0. Lakini hamna kitu. Azamu ana pointi 9 lakini 0. Sasa nafikiri mtu ana pointi 9 lakini 0, hapo nafikiri kuna nini? Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba na Watanzania wote, sisi na ndio wafalme wa jango kwenye CECAFA. Sisi na ndio tunalinda heshima ya nchi. Sisi na ndio wenye mpira wetu katika CECAFA. Wengine wote comedian tu, lakini sisi na ndio wenye mpira wetu.
Hili timu ni kama liliandaa linahitaji kulipuka machi moja.
Sisi tunataka kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Machi moja.
Machi moja ni mechi ya kawaida sana. Sikiza nikwambie bro. Hatuchezi mpira mipango. Sisi tunacheza mpira football ambao kila mtu analizika nayo. Mipira hiyo ya mechi moja si watu washaenda kufanya mipango, vilembwe vyao vishaondoka. Kule mbele sasa hivi watu hawaelewi Kiswahili, watu wanaongea Kifaransa tu. Hata ukifanya mipango ya Sansarova watu wanaongea Kifaransa tu. Simuona watu walikuwa wanapishana leo. Mwingine anaenda huku, mwingine anarudi huku. Yaani kama gari yako akikuibia huyu ukigeuka huku unaona watu wanapishana, huyu anaenda huku, yaani kama ndio Simba anapocheza kule mbele. Sasa sisi tuwaambie, afisa mipango wote wameshaondoka. Sasa hivi vijana wa kazi. Simba tunataka kurudisha heshima ya mpira CECAFA. Kuna swali lingine?
Swali ni Shabani kwa Oura. Wachambuzi wengi sana walikuwa wanasema kama Simba Sport Club pale mmepigwa, mmesajili mchezaji ambaye alikuwa ana injury sana, pancha nyingi. Pengine hichi anachokionyesha na ajibu wachambuzi wa soka Tanzania kwa vitendo.
Timu yetu haichezi kwa sababu ya wachambuzi. Timu yetu inacheza kutokana na benchi la ufundi na programu iliyotengenezwa. Ndio maana nimekwambia watu wakati kuna wachezaji wao wameenda kuwafuata, mtu kaamka ndani kwake kachukuliwa kamera, kaamka kaoga kachukuliwa kamera, kaenda bafuni kaogea sabuni ya yu kachukuliwa kamera, kapaka perfume kachukua, kapanda ndege kachukuliwa kamera. Innocent Oura alienda kumchukua, unamjua yule? Sisi watu wa mpira hatucheze comedian, tuambie hivi, ile ndio Simba Sports Club, tunatengeneza vipaji. Nilisahau kitu kimoja. Mwamba baada ya kuondoka kuna fuse aliichomoa Simba. Kumbe mimi najua kaenda nao kwenye timu zingine, kumbe kuna sehemu aliificha. Karudi Simba ile fuse kaenda kuitoa, alipoificha kaichomeka tena. Ana disconnect kila kitu kwenye Simba Sports Club. Kila mtu analizi. Niambie Mtanzania gani ambaye mpaka leo anamuona Mwamba ana chochote anachokifanya? Nitajie mmoja huyo mnafiki.
Bwana Shabani.
Kila mtu kapata starehe leo, au uongo?
Na umeenjoy Shabani.
Lazima uenjoy kwa sababu yeye ndo afisa mipango. Kila mpira ukitoka huko anapewa yeye. Alafu yeye ndo ana disconnect sasa kwamba sasa hivi tumemwambia usifanye speed.
Spidi imeongezeka sasa.
Wewe sasa hivi tulia, vijana wafanye kazi. Wakina Senti Yaula, wakina Libasse Gueye wapo. Kwa nini Mwamba umpe kazi wakati wapo akina Simfuko? Wapo akina Yusufu Kagoma. Hiyo ndio starehe ya bwana Simba. Wana Simba, Morris Abrahamu aende hangaike na Chama hangaike. Chama na stop. Ameshachomeka switch zake, anatengeneza tu disconnector na watu wanafanya mambo. Wana Simba, tuipende Simba yetu. Hii ndio Simba yetu, hata tufanye nini? Mambo mengine yote yanatokea, turudi uwanjani, tusapoti timu yetu. Tukutane Jumamosi Benjamin William Mkapa. Hapo sasa, hii leo ilikuwa trailer ya Yondo Sister. Picha kamili Chuck Norris Braddock.